Mimi Mtanzania mwenzenu ambaye ndiyo mmiliki wa kampuni ya Global Education Link, taasisi iliyo kubwa ya uwakala wa vyuo vikuu nje, ninasema hivi, fursa hizo zipo. Mwanafunzi huyo aliyekwama asiamini kwamba amekwama, hajachukuliwa na chuo cha ndani. Vyuo vikuu vya ndani vyenye uwezo wa kuwachukua viwachukue, na vyuo vikuu vya nje ninawahakikishia, njooni katika maonesho haya ya TCU, ndiyo platform pekee. Usiendelee kupoteza miaka yako 4 ya udaktari uliokuwa Sudani, halafu hujui vita Sudani itaisha lini. Usiendelee kupoteza miaka 2 ama 3 ya elimu yako uliokuwa Sudani, either ni engineering, either ni udaktari, ama ni business, ama ni IT, ama ni kozi yeyote ile. Nasema hivi, kuhakikisha umeshapata chuo, umeshajua gharama. Kwa wale ambao kwa bahati mbaya watakuwa hawana uwezo wa kulipia ghafla sasa hivi, kwa sababu wametoka vitani, sasa wamekwama. Ninayo benki ndani ya mabanda yangu ya vyuo vikuu nje ya nchi hapa Amana, bila riba tutakukopesha up to 10 million, alafu tutakuachia miezi 8 mpaka 10 urudishe kidogo kidogo. Hilo litatokea. Lakini kuna wale ambao school fees bei ghali, kama mnavyofahamu daktari school fees bei ghali sana huko nje ya nchi. Sasa tuta negotiate na tutafanya school fees sawa sawa na zile zilizokuwa zinachajiwa Sudan. Nimefanya haya kwa experience kipindi cha vita vya Ukraine. Watanzania waliokuwa wanalipa Ukraine dola 5,000 ama dola 4,500 nimewapeleka katika university zingine Uturuki, zingine India, zingine Cyprus, zingine Malaysia, na nikanegotiate kwa niaba ya Watanzania hao waendelee kulipa dola hizo hizo 5,000 ama 6,000 kwa sababu ndio uwezo tuliokuwa nao. Kwa nini upate shida wakati Tume ya Vyuo Vikuu chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wakati Profesa Mkenda, Rais pia wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, wapo kwa kuifungua nchi, na sisi tumepewa license. Kazi yetu kubwa ni kusaidia Watanzania. Sasa Watanzania unaotaka kuwasaidia waliokwama nje, hivi kuna Watanzania wenye kuhitaji msaada mkubwa zaidi ya hao? Hao tupo tayari kuwasaidia. Kwa hiyo mimi niseme niendelee kuwaita wanafunzi. Kwa wale ambao matokeo bado hawajapata wako vioni, njooni. Kwa wale ambao matokeo wamekwisha pata kidato cha 6, nyinyi njooni. Unachotakiwa kufanya ukifika banda la Global, usije kuulizia chuo. Njoo na bei yako, njoo na bajeti yako, sema uwezo wangu mimi ni milioni 5, jukumu letu tutafiti in chuo cha milioni 5. Jukumu la labda vyuo vyangu mimi nataka Canada, jukumu la Global tutafiti unachokitaka. Hakuna mwanafunzi atakayekanyaga banda la Global akataka kozi ya aina yeyote akaambiwa haipo. Hicho kitu Global tumekwisha kifuta. Njoo tukupe kozi. Asanteni.